Tumekamatwa toka majira ya saa 4 na dakika takribani kama 48. Muda wote katika muda huo tumezungushwa Dar es Salaam na maeneo mengine ambayo tulikuwa hatuyafahamu mpaka saa 1 kasoro dakika 16 tukajikuta tuko Mkuranga kwenye geti la kituo cha polisi. Lakini wakati tumekamatwa, mara tu baada ya kuwa tumegawanywa katika magari mawili, tulisikitika kuona tunafaulishwa kwenye magari ambayo yalikuwa sio ya polisi, lakini magari hayo yanaeskotiwa na magari ya polisi yenye ving'ora. Na nadhani na rekodi kadhaa hapa ambazo tulikuwa tunazirekodi kwa wiziwizi juu ya ving'ora vile ambavyo tulikuwa tunaeskotiwa kwenye magari hayo. Maana yake hapo nikajifunza kwamba jeshi la polisi linafanya facilitation, lina facilitate watekaji ama wao wakiwa ni sehemu ya hilo, na wanaeskoti misafara hiyo na wanazipita foleni kwa kueskoti magari hayo ambayo sio ya kiserikali, yanaweza yakawa yamewashikilia watu. Hilo tukio la kwanza linitusikitisha na kwa kweli ni very sadic. Lakini tukio la pili, wakati tumekamatwa na jeshi la polisi bado hatujafaulishwa kwenye hayo magari ambayo sio ya kiserikali, askari wamefacilitate kutulaza kwenye magari, wanatulaza chini kwenye magari, wanatuzungushia maturubai mithili unavyozungushia gunia la mkaa. Tunasafirishwa kwa zaidi ya masaa 6 kwenye gari umelala, huku umezungushiwa maturubai bila kujali, unaweza ukaingia kwenye suffocation ya hewa ukafa. Wao hawakujali juu ya hilo. Swala la upumueje na uoneje lilikuwa ni jitihada zako binafsi za usiri, na hata pale ulipoonekana dhahiri unaonesha kujiokoa dhidi ya suffocation, walikupiga ngumi kwenye kichwa kukwambia hauna mamlaka ya kunyanyua kichwa. Ilikuwa ni hali ngumu sana. Majira ya saa 9 tulijikuta tuko katika msitu ambao mimi binafsi na wenzangu hatukuutambua msitu ule. Na katika kuhojiwa, kwa bahati nzuri sana, katika wale watatu tu ambao tulikuwa pia hatufahamiani, mmoja alikuwa ni mfanyabiashara kutoka Buguruni anaitwa Sambole Peter, na mwingine alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni mkazi wa Mnazi Mmoja, na alionyesha mpaka